Pale ndani. Ukimkata mtu wa Chadema jina, wewe peleka hilo hilo la CCM, zitapigwa za kura za ndio na nini. Tumepambana mpaka sheria imebadilika. Zamani walikuwa akikata mtu jina, yule anasema enda nyumbani ukalale, wewe umeshashinda. Uongo kweli? Sasa hivi atazunguka, mnamwambia wacha tuangalie, tutapigia hata kivuli. We ngoja tuende siku hiyo ya kupiga kura. Wasijidanganye kukata watu nini? Majina, waache watu wagombee. CCM wenyewe nyie mnalalamika hapa. Tena wanaenda wanachukua wale watoto wa Genge Sekondari, eti wanakuwa ndio wanachama wao, wanapiga kura, wanamwangusha mwingine. Tangu lini watoto wa shule walikuwa wanachama? Mtoto wa shule amejiandikisha ili akapige kura. Tena wengine wameandikishwa chini ya umri, si mmesikia? Ambao pia ni kujisumbua. Kwa sababu siku ya kupiga kura yule mtoto atakuja kwenye laini, si tutakuwepo? Tutamwambia toa kitambulisho kama una miaka 18. Hana miaka 18, tuna haki sisi wananchi ya kutetea katiba, kumtoa yule mtoto kwenye mstari, nenda nyumbani ukakue, utakuja kupiga kura muda wako ukifika. Hatutakubali watoto wa shule chini ya miaka 18 wapige kura. Na IGP anasema kwamba watakaovuruga uchaguzi sijui atashughulika nao, ashughulike na wale walioandikisha watoto wa miaka 14 kwanza, kabla sisi hatujawaondoa kwenye mstari. Katiba ya nchi inasema ili upige kura mpaka uwe na miaka 18 au zaidi. Inawezekanaje watu wanasajili watoto wa shule? Kimtaala unamuumiza yule mtoto kiakili. Mbaya zaidi na kibaya zaidi, mnaenda tena kuwachukua wale watoto wa shule, mnaenda tena kwenye kuwachukua, mnawapeleka kuwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya tawi, mnaenda kuharibu watoto. Nani kati ya wale watoto ni kiongozi wa tawi? Ni nani? Jamani, wale watoto wa shule ni viongozi wa tawi? Wanalalamikiana wenyewe CCM. Kijiji cha Kiwanja amelalamika mwingine, anasema kwamba watoto wamechukuliwa wote, wameenda wamempigia mwenzake, mwenzake amemshinda kura. Pale Tarime mjini kuna chuo pale, wameenda wamechukua watoto, wamempigia mwingine, amemshinda mwingine kura. Yule mwingine alikuwa na hapa na mke wake, haki ya Mungu sisi mbaki anguke, mbaki anguke. Wamechukua watoto wamenunulia soda, wananiangusha mimi. Nyamwaga kadhalika naambiwa hapo. Borega naambiwa. Kila taasisi wameenda kuchomoa watoto kuwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Ni kosa kubwa, na tunamtaka waziri wa elimu atuambie wale watoto ni lini wamewahi kuwa viongozi wa CCM wa tawi mpaka sasa wanaanza kupiga kura za maoni. Makosa makubwa sana. Tuna najisi taasisi za serikali, tuna najisi shule za watoto wetu, tuna najisi akili za watoto wetu. Tunaenda kuchukua watoto wadogo chini ya miaka 18, tunawaforce kufanya mambo ya mtu mzima. Ile ni kama kumbaka akili mtoto. Tunalaani kitendo hichi sisi kama Chadema, na tunalaani tatizo jingine lililoonekana, na tunazuia kama kuna majina yaliandikwa feki, boksi la kupiga kura litakaguliwa kabla wakala wetu hajaanza zoezi. Na hapa naomba wananchi kwenye mstari msianze kupiga kura kabla wakala wa Chadema hajasema hapa pako sawa sawa, ingieni. Tunaelewana vizuri? Haki safari lazima tuilinde kutoka nje. Boksi liko empty, ndio kura zitaanza kupigwa. Na kama mtu anapiga kura, apige kura hii, alinde hao watu wanaoharibu utaratibu wa nchi. Mtu mmoja anachukua kura 5. Mihuri, watu wameenda wamewachukua watu, wamepiga saini moja. Tumelalamika. Mtu mmoja pale Tarime amesema mke wake alishakimbia na watoto wa shule miaka 4, wameenda wamemwandikisha eti na yeye yupo, na huyo mwanamke alishakimbilia Kenya. Tunawataka watu kama wale ndio wangekamatwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wananchi kwamba katika kupigania haki simameni wima na msiogope. Biblia inasema usiogope. Hii tabia ya uoga uoga tulioianzisha kwenye nchi inasababisha sasa hata watu wengine wanaingia kwenye matatizo, wengine wanakata tamaa. Mnakaa mnajadili mambo ya Simba na Yanga, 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 Simba na Yanga. Hano alingaka umuntu acha haragotwa arusibwe ngoko. Ulikuwa unajadili Simba na Yanga badala ya kuweka kiongozi atakayesimamia kijiji, upate maslahi yako, mpunguziwe kodi, mpunguziwe tozo mbalimbali, mpunguziwe michango isiyokuwa na maana. Hata bana batongiri bimena. Sisi hatotesa haisa. Sisi tuko tayari kuwapigania. Na sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote. Tuna ugomvi na mtu anayeharibu katiba ya nchi peke yake. Ninawaasa au natoa wito kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi.
Waache mtanange huu upigwe kati yetu na CCM, wao wakae katikati waone CCM inavyopigwa miguu juu. Upepo ni mbaya kweli kweli, sio hapa. Upepo ni wa kisulisuli.
Kwa jina naitwa Rais Chacha Manyata. Nilikuwa diwani wa kata Kibasuka kuanzia 2015 mpaka 2020. Ni mstaafu kwa sasa. Lakini pia kwa sasa ni mwenyekiti wa kina mama jimbo BAWACHA ndani ya Tarime vijijini. Dogo wanaandikisha mpaka wa darasa la 3 kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Hiyo sio demokrasia ya nchi hii. Kwa pamoja, kwa sauti yetu ya pamoja, kitendo hicho tunakilani. Wale ni wanafunzi, tena ni watoto wadogo ambao hawajafikisha hata ndani ya miaka 15 au 18 inayotakiwa kisheria. Lakini CCM inawatumia na ndio imeathiri watu wengi sana ndani ya chama chao. Uchaguzi kila nchi unapigana, kuonekana kwamba hamna msimamo wote ule ambao unaendelea. Nchi imeharibika. Sisi kama chama hicho kitendo tunakilani na tunasema tupewe mamlaka ya kushikilia nchi ili kwa ajili ya kunyosha nchi ambayo baba wa taifa aliiacha. Tuna imani alituondolea wakoloni ili tuwe na uhuru, lakini sasa hivi hamna uhuru wa haki. Na unavyoona wewe.
Mimi ni mwanachadema. Ninachokisikia kwamba wanasiasa hao wanavyotumia watoto wetu, mimi kwa binafsi yangu, kwa moyo wangu sijajisikia vizuri, kwa sababu wanatuzuru watoto wetu, hawatapata akili ya kupata maendeleo kwenda mbeleni. Kama sasa hivi mtoto anasoma shule, anaenda kufundishwa hayo, hata kariri, hata shule ataiacha. Sisi kama wazazi tunaumia na tunaomba mtusaidie watoto wetu wasiumizwe kwa matendo tusiyoyakubali sisi.